Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na karibu sehemu yetu ya tatu ya simulizi iitwayo Kambi la Mizimu. Sehemu ya pili ambapo tulipoishia, tulimuona huyu mwanamke wa kuitwa Teddy akiwa anaendelea kuandaa viazi ambavyo alienda kuvinunua na kuvileta baada ya mume wake kumpiga kwamba ana njaa, na hatimaye akawa amevileta. Akiwa anaandaa moja kwa moja akaelewana pamoja na mume wake, na mume wake ikabidi atoke aondoke, Bwana Kabogo huyu aelekee kwa rafiki yake Mazengo. Hapo tuliishia mahali ambapo tulikuwa tunamuona huyu mwanaume wa kuitwa Kabogo akiwa anaelekea kwa rafiki yake wa kuitwa Mazengo. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo wewe umependa simulizi hii au na makala nyingine zinazopatikana katika chaneli hii. Chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Unaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hizi na makala mbalimbali ukiwa mwanafamilia ukisubscribe chaneli hii. Sasa twende tukaendelee kufuatilia kisa chetu hiki sehemu ya tatu, simulizi yetu iitwayo Kambi la Mizimu, ili tuweze kuona je, endapo atafika kwa Mazengo huyu bwana Kabogo ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Nikukaribishe niseme karibu sana, tuendelee kufuatilia.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Sio mimi ambaye nimeona nimefika nyumbani da. I say. Alo. Hivi kwanza, hebu kwanza nijaribu kutazama. Hivi kweli funguo nazo hapa? Ah, kumbe zipo. Ah, nilikuwa nimeogopa sana ise. Hivi kweli rafiki yangu hicho kisanga anakijua kweli? Anakijua kwamba kwenye shamba lake kuna vitu vya ajabu. Inabidi nikae chini nijaribu kumwelekeza, huenda yeye hajui. Ah, I see. Ah, nasikia kama kuna mtu ambaye anaendelea kutembea na kuja. Atakuwa sio yeye kweli? Sijui nitamkuta. Ah, rafiki yangu, vipi? Mambo yanakwenda?
Mbona kama vile unatiririkwa na jasho hivi? Kuna tatizo gani?
We acha tu mwanangu, nikwambie mwanangu, kilichonikuta kwenye huko kwenye mashamba sasa ni hatari sana ise, nitakisimulia mpaka basi aise.
Umekutwa na jambo gani?
Sikiliza rafiki yangu nikwambie, yaani huko nilipokuwa nimeenda, sinifika kwako nikaangalia kweli, nikakuta mazao yako kweli rafiki yangu yameliwa, lakini baada ya kutoka hapo ikabidi niende moja kwa moja nikakagua kwangu. Nilivyokagua kwangu nikakuta mazao yangu yenyewe hayajaguswa. Sasa sijaelewa, huenda huyu jamaa alikuwa huenda ameshagundua kwamba kwa huyu nisipitishe, nimeshalisha huku. Labda inawezekana rafiki yangu niseme tu kwamba atakuwa amelisha kwa bahati mbaya bila kutaka yeye mwenyewe.
Labda sasa, maana siwezi nikasema mengi, huenda ikawa ndivyo ilivyo.
Lakini sasa rafiki yangu kilichonikuta nikwambia, yani ni hatari. Nimetoka hapo nikaenda kukaa eneo moja hivi kwenye gogo fulani. Sasa baada ya kukaa, bwana we, nilivyokuwa nimekaa nisianze kusikia sauti za ajabu ambazo zinaongelea kwenye ndani ya hilo gogo.
Wewe kweli Mazengo uko serious kweli? Wewe ndo wa kutamka vitu ambavyo sivielewi. Sauti.
Rafiki yangu, unaweza kweli usiniamini kile ambacho mimi nakizungumza, lakini ujue kabisa ukweli ndio huo.
Ah, sidhani. Hizo sauti zimetoka wapi?
Sasa ndo unisikilize, ndo nakuelekeza. Unajua wewe kitu ambacho hujakiona unaweza ukabisha, lakini ukweli ndio huo.
Ah, hebu tuende moja kwa moja mpaka shambani, mimi nikazisikie hizo sauti.
Wala siwezi nikarudi rafiki yangu. Yani kwanza hapo unavyoniona, yani ndo kwanza nimefika hapa nyumbani na funguo hizi hapa kabisa yani ndo kwanza nimefika kabisa nyumbani. Kwanza mimi nilifikiria kabisa hata hizo funguo zenyewe nimepoteza.
Wewe si tuende, japokuwa nina njaa, lakini tuende nijikongoje nifike huko nisikie ni kitu gani ambacho kinaweza kikawepo. Sasa wewe unaanza kunibishia bishia hapa. Kama kweli umezisikia sauti, sina mimi nataka nikahakikishe kama sio uoga tu.
Rafiki yangu, haya, ila mimi nilijua tu kama endapo wewe hutoweza kuamini. Tatizo lako ndiyo hilo. Yaani kimsingi ndo hicho. Yaani mimi ninachokuambia, hebu naomba kwanza uniamini kwanza kidogo rafiki yangu. Hata kidogo angalau uweze kuniamini. Mimi ninachokuambia ni cha ukweli kabisa.
Ah, najua bwana. Mimi nilijua nimekuja nikafikiria una mambo ya maana, kumbe mtu mwenyewe. Ah, ngoja nijiondokee bwana.
Haya, shauri yako. Nenda shambani hata kesho utaona.
Haya. Anza kunizugazuga vitu ambavyo sivielewi hapa. Si bora niende kwa Lazizi wangu, huenda naweza nikakuta ameivisha. Anza kupewa taarifa ambazo hata sio za kweli. Hivyo unaweza ukaona sauti za ajabu zimetokea wapi kama sio uongo. Unajua vijana ambao hawajaoa ni ovyo kabisa, wana mawazo hasi ambayo hayana hata uchanya wowote. Ujinga tu.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Sasa
Hii, wao mme wangu wao.
Umeshaivisha eh?
Nilikuwa tunakusubiria uje ufike ili tuweze kula.
Ah, ndo nimeshafika sasa, ndo nimeshafika. Ah, bwana, nimetoka hapa moja kwa moja nikaenda humo njiani nikasikia kama nguvu zinataka kuniishia, lakini namshukuru Mungu nimeenda na nikafika kabisa kwa Mazengo. Lakini sasa mke wangu, hivi huyu Mazengo ananitafutia nini?
Kuna shida gani tena?
Sio shida gani? Eti nafika pale kwake anaanza kuniambia oh, ameenda mpaka shambani, mwisho wa siku akaangalia kweli shamba langu akakuta tayari mazao yameliwa, alafu eti ananiambia kwamba akaenda kwenye hapo hapo kwenye shamba letu hilo, akaenda moja kwa moja akakaa kwenye gogo fulani hivi, eti akaanza kusikia eti kuna sauti ambazo zinalia. Hivi wewe unaweza ukaamini?
Mama, hivi kuna uwezekano gani kwanza wa sauti kulialia?
Mi mwenyewe sielewi.
Hiyo ni habari mpya na inawezekana tuzifuatilie ili tuweze kuona kama kweli kuna ukweli ndani yake.
Hamna wewe, yaani mi mke wangu mi nakwambia hamna kitu hapo. Kuna taarifa kama hizo kweli? Naleta leta tu masiara hapa.
Hizi taarifa hizi, mme wangu, nakuomba ukae ufikirie. Inawezekana kukawa na ukweli ndani yake, kwa sababu kama mimi mwenyewe niliweza kuacha hapa viazi nje na hatimaye baada ya kurudi kwenda kuchukua kisu nikakuta viazi vimepelekwa na hata kilichokula hakijulikani. Kwa hiyo natakiwa ukae chini utafakari, sio kukataa tu mme wangu.
Ah, wewe, yaani mi nakwambia hamna kitu kama hicho hapo. Anajaribu kuleta masiara tu, anazingua zingua tu hapo basi.
Haya, kama atakuwa nazingua sasa, basi unaamini hilo?
Ah, hivi kuna kakiazi ambako utakuwa umeacha kidogo?
Eh, chukua humu.
Ah, mke wangu, yaani huu ni uongo kwa sababu mi siwezi nikaamini kabisa masuala kama hayo. Wewe jitu limeenda alafu linafika huko shambani, huenda ni oga. Mi nawaambieni vijana ambao hawajaoa waoe. Oh. Watakuwa na uwezo wa kuweza kujiamini, hasa kama hawatajiamini, maanake watazidi kudanganyika. Mmeona sasa kitu kama hicho, we mtu anakuja anaanza kukuambia kuna vitu ameviona huko. Kuna vitu gani ambavyo ameviona kama sio uongo tu? Watu wengine bwana.
Kweli ameona. We mme wangu, we hujui. Kaa chini ya utafakari. Inawezekana utakuja kuona vitu.
Sio kwa Kwa wepesi kiasi hicho. Yaani mimi niamini amini tu kiasarasa. Kwa na njaa. Asante sana mke wangu. Natakiwa kwa kweli utenge ili tuweze kula, maana njaa inanikoroga kweli. Yaani hapa inawezekana wakati wewe unaingia ndani kuna mtu tu alikuja akavipitia. Ukweli ndio huo, lakini ukikaa na kuanza kuniambia eti sijui ni nini, sio kweli,
Haya, we sema sio kweli.
sio kweli.
Haya, ngoja nikaandae.
Haya, majitu mengine bwana, eti anakuwa yanadanganya danganya tu, eti kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu gani?
Haya, we kataa, lakini tutakuja kujua tu.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Naonekana ana njaa kweli mme wangu, na inabidi hili nilijali, maana mpaka naleta ukorofi ukorofi na nini na kuanza kunipiga ni kwa sababu ya njaa. Ngoja nimwandalie alafu nipeleke kule ndani. Hapa sasa nadhani chakula tayari, ngoja nipeleke ndani. Mme wangu, we mme wangu,
Naam.
ngoja nije. Mme wangu,
Mhm.
karibu chakula.
Asante sana mke wangu. Bado hapa natafakari hicho kitu ambacho amekizungumza bwana nani Mazengo, sijui kina ukweli kiasi gani. Mke wangu, huwa ninakaa ninatafakari, kwani nani ila ngoja twende ndani tukapate chakula, afu mambo mengine tujue yanakuwaje.
Haya, twende sasa.
Haya, nenda sasa.
Mbona umekaa umesimama mlangoni? Njoo.
Ninakuja. Ngoja nije. Mke wangu, nina mawazo mengi ujue.
Haya, ila tutajua. Usijipe mawazo mengi sana kaja kunani.
Nashukuru kwa sababu umekuwa faraja kwangu kwa kila hali.
Na ulivyokuwa unanipiga sasa.
Mke wangu, hayo si yameshaisha lakini.
Si nimezungumza tu kama kuzungumza na wewe. Sina nia ya kukukasirisha mme wangu, mi nataka nilikuwa nakutania tu.
Haya, nimeshakuelewa mke wangu. Hebu naomba kwanza hapo kidogo maji hapo nipate kuna wanawa kwanza kidogo.
Haya, nawa. Anza kwanza kula wewe.
Mke wangu, umekuwaje?
Hamna, nakupenda mme wangu, inabidi uanze kwanza kula wewe.
Haya, lakini hebu ngoja kwanza nikae kwanza nifikirie. Naona yani njaa yenyewe ni kama vile imekata ghafla baada ya kusikia mambo haya. Inamaanisha kwamba hicho kilichopo kwenye gogo ndo kinachokula mazao yangu.
Ona hisi itakuwa nini?
Anyway, kwa vile ni vitu ambavyo sivijui, nisivivalie sana njuga. Ngoja nisubiri nisikilize nini ambacho kitakachotokea.
Haya basi, basi kula.
Haya basi, nakuomba unani ukiombee kwanza chakula.
Haya.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Kwa vile nimetokea hapo hotelini kula, wacha nirudi tena shambani tena. Sasa hapa kwenyewe niwe na moyo mkuu, nisiwe muoga muoga. Hata kama nitasikia sauti lazima kwanza niihoji inataka nini na matatizo yake ni yepi, kwa sababu hatuwezi tukakaa na uoga uoga hali ya kwamba hatujajua ni kitu gani ambacho kinajiri. Hapa nikate kona, niende hivi. Ama kweli haya mambo ni mazito kweli yani, na sikutegemea kama endapo ningekutana na mambo mazito mazito kama haya. Ngoja kwanza ni Niende uzuri, nimefika shambani, afu ngoja nitulie sasa nisikilizie kwa sababu haya mambo sio na ngoja kwanza niende kabisa nikakae katika lile lile gogo, afu nione nini ambacho nitakachoweza kukisikia. Natakiwa kidogo tuwe wagumu wagumu, tusio wepesi kinamna hiyo.
Wewe, tumeshakwambia hivi, usikae hapo, unatuumiza. Mbona hausikii?
Kwani wewe ni nani hasa ambaye una nani unazungumza zungumza vitu kama hivi?
Unataka kutujua kwamba sisi ni akina nani? Sisi ni mizimu, sisi ni mizimu. Ni kwa sababu huyu rafiki yako amekuja kanunua shamba bila hata kujua kwamba ni la nani. Ingetakiwa angemfuata yule aliyemuuzia. Hili ni kambi letu, hatuhitaji mtu yoyote aendelee kuwepo hapa.
Kwa hiyo ngojeni kwanza niwaulize, ingawa nimeanza kuingiliwa na uoga, lakini ngoja tu niulize. Hivi humu ndo ambapo mlipojenga, hiyo ndo nyumba yenu ama?
Inatakiwa utusikilize, watakiwa kwenda kumwambia kwamba hili shamba halilimwi, na ndio maana hata sehemu ile ambapo wanapoishi huwa tunamfuatilia. Tena umwambie inatakiwa hapo alipo aweze kuhama, kwa sababu ni eneo letu na sisi tunajidai. Hapa ndipo walipotuweka, ni kwenye kambi letu.
Hii nayo ngumu kumeza hii. Inawezekanaje? Awe no. Na wala hapa mimi siwezi kuogopa. Ee Mungu nipe moyo mkuu. Hivi kwa hiyo ina maana mpaka na kwenye hili shamba langu, ina maana na penyewe mnakujaga kujaga hapa au sio?
Ninyi mnatakiwa kujua kwamba hawa waliowauzia kuna mizimu ambayo inaishi hapa. Hamtakiwi kulima wala kuendelea kufanya chochote kile wala shughuli ya aina yoyote. Na hata rafiki yako Kabobo anafuatiliwa ni kwa sababu yeye amekuja kulima hapa, lakini pale nyumbani kwake anaweza kaishi kama endapo hili shamba hatalima tena.
Ee Mungu, endelea kunipa moyo wa subira, endelea kunipa moyo wa subira, endelee kukaza moyo mpaka shamba langu ni
Kitu gani ambacho sisi tunakiongea ambacho huelewi? Hapo hakuna cha shamba lako wala shamba lake. Hili ni kambi la mizimu. Mbona hautuelewi?
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya tatu ya Kambi la Mizimu imeishia hapa. Umesikia namna jinsi ambavyo Kabogo alivyoenda kwa rafiki yake Mazengo na hatimaye Mazengo akamwambia kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokea, lakini hakuweza kumsikiliza na hatimaye akapuuza. Lakini alipofika pale nyumbani, mke wake akamwambia kuhusiana na masuala hayo hayo kwamba inawezekana mbeleni akaja kujua ni kitu gani ambacho kinatokea. Alikuwa na mawazo mpaka na uwezo wa kula kidogo ukapotea, ingawa ni mtu mwenye njaa. Na Mazengo moja kwa moja ametokea hotelini akaamua kwenda mpaka shambani, akaenda kukaa katika gogo lile lile, akaanza kutetemekea hapo hapo akiwa anaogopa baada ya kusikia hizo sauti zikiendelea za mizimu kutokea. Lakini huku tunamuona Kabogo ana bonge la mawazo, mawazo yamekuwa mengi kweli. Kwa sababu gani? Haamini hiki ambacho anachokisikia, kwa sababu hata mke wake amemwambia kabisa kwamba inawezekana kabisa, kwa sababu hata mimi kuacha viazi hapa na hatimaye kukuta vimebebwa si bure, manake tutajua ni tatizo gani ambalo linajiri hapa. Lakini amekuwa ni mwenye mawazo sana Kabogo. Ameanza sasa kumwamini amini Teddy, ingawa bado ana ugumu. Kumbuka Kabogo sio mwanaume rahisi rahisi, ni mgumu, anataka mpaka kwanza aweze kuthibitisha, na ndiyo maana alikuwa anajaribu kumfosi rafiki yake Mazengo ili waweze kwenda moja kwa moja mpaka kule shambani ili aende na yeye akazisikia hizo sauti. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Kama endapo umependezwa na simulizi au makala mbalimbali ambazo zinaendelea katika kituo hiki, kituo hiki kinaitwa Baba Sam the King Tanzania TV Channel. Unaweza ukasubscribe ukawa wa kwanza kabisa mwanafamilia kuwa unapata simulizi mbalimbali pamoja na makala zinazoendelea katika kituo hiki. Niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo tena tutakapokutana katika sehemu yetu ya nne ya Kambi la Mizimu. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kutokea hapo? Kwa sababu tumeishia sehemu ambapo tunamuona Bwana Mazengo yupo shambani. Je, ni kweli atakimbia au ataendelea kujipa moyo mkuu? Ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea hapo? Nikuage niseme kwa heri ya kuonana mpaka sehemu ya nne. Endelea kufuatilia. Kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.